Kwema kabisa, nashukuru.
Pole kwa kupoteza mchezo.
Asante, asante, nashukuru Mungu.
Niambie, ulikuwa mchezo wa namna gani kwenu kucheza na Yanga leo?
Si tumefurahia, ulikuwa ni mchezo mzuri, mchezo ambao tulitamani na tulipata bahati ya kucheza na Yanga, kwa hiyo nimefurahi. Nimefurahi pamoja na matokeo kwamba yakuwa upande wetu, lakini tumeenjoy ball, tumefurahi kwa kweli.
Unahisi mmekosea wapi hata mjaliona lango la Yanga leo?
Yanga ni timu kubwa na ukiangalia sisi tunacheza ligi daraja la pili. Wachezaji wetu wengi ni watu ambao hawajapata hata nafasi ya kucheza daraja la kwanza, ndio kwanza wanaanza kucheza ligi. Ni baadhi ya wachezaji ambao wamecheza daraja la kwanza tu na sio wachezaji ambao wamepata nafasi ya kucheza ligi kuu wengi. Kwa hiyo kucheza na Yanga sisi tulikuja kujifunza, kikubwa tulikuja kujifunza na hatukuja kushindana na Yanga.
Sawa, kikubwa ambacho umejifunza kwenye mchezo huu wa leo ni kipi?
Kuheshimu mpira, kuheshimu mpira na kuchukulia mpira kama kazi, kama kazi zingine, yani kuheshimu unapokuwa mazoezini, unapokuwa unafanya vitu, ufanye vitu kwa malengo. Kikubwa tumeona wachezaji wa Yanga ni watu ambao wanahitaji, wanaongea, wanacheza, wanaongea, wanakumbushana. Japo ni timu ndogo wanacheza nayo, lakini wako serious sana. Kwa hiyo tumejifunza kuheshimu kile kitu.
Kulikuwa kuna battle kati yako wewe, Aziz Ki pamoja na Gael Bigirimana. Tuambie ilikuwa ni battle namna gani?
Ilikuwa ni ngumu kwa kweli, ilikuwa ni ngumu. Nilikuwa nataka kujitahidi kuonesha kile nilichonacho, lakini nimekutana na watu na uwezo mkubwa zaidi. Kwa hiyo nimefurahi kiukweli, nimefurahi, lakini ilikuwa ni ngumu kushindana nao. Ngumu.
Licha ya kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli, lakini Bernard Morrison amekupatia zawadi ya jezi.
Yeah, Bernard Morrison aliniambia tangia nipo uwanjani, aliniambia unacheza vizuri, endelea, jitahidi, na baada ya mchezo naomba tuonane. Hicho ndio alichoniambia. Kwa hiyo baada ya mchezo nimeonana naye ndo akanipatia zawadi ya jezi.
Alipokuwa anakupatia jezi alikwambia nini tena?
Aliniambia niendelee kujituma, niendelee kupambana, ni mchezaji mzuri na nitafika mbali.
Na kikubwa alichokiona kwako labda alikwambia ni kitu gani?
Aliniambia najitahidi, nacheza vizuri. Yeah, ndo alichoniambia.
Nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Hello Tanzania, kwa mahitaji ya vifaa vya michezo, karibuni Merere Sportswear.
Hivi unayo habari kwamba wewe unayo stahiki yako kubwa na ya msingi kabisa? Njoo nikuhabarishe. Yes, stahiki yako ni kupendeza kwenye kile ambacho unakiamini. Hapa Merere Sportswear Kariakoo tunavyo vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe upendeze. Cha kwanza ni jezi. Yes, ile jezi ya timu yako pendwa kabisa ambayo unaikubali. Zipo za home and away, kwa maana za nyumbani na za ugenini. Haijatosha, zipo jezi tofauti tofauti za taifa na za klabu. Sio hivyo tu, hicho ni cha mtoto, hiyo ni 9. 10, tunayo mipira mikali kabisa original. Ewe mwanamichezo ambaye unahitaji kununua mpira, hautapotea ukija hapa Merere Sportswear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba zipo jezi za set. Unahitaji kuanzisha timu yako na hauna jezi, basi hapa tunakupa jezi ya timu yako pendwa kwa ile rangi ambayo unahitaji. Hatujakuwa kwenye football pekee, zipo jezi za basketball ambazo zinakufaa ewe ambao unafurahi na unaupenda mchezo wa basketball ama kikapu. Sisi tunakupa kile ambacho unakistahili. Karibu Kariakoo, mtaa wa Mafia jirani ama mkabala na jengo la TTCL, tukuhudumie, kwani tuko vizuri na tumejizatiti. Tuna print pia jezi, tukikuzia tunaandika jina ambalo unalihitaji, la kwako, la mpenzi wako, ama la mchezaji pendwa ambaye unahisi tukiandika hapo mambo yatakuwa bulbul.
Hapa tuna jezi za vilabu, jezi za mataifa, jezi za seti zenye ubora wa kuchezea ligi kuu ya Tanzania. Tunazo jezi za mpira wa kikapu, yani basketball. Karibuni sana Merere Sportswear.